Naam, mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapo kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho amekifanya huyu hapa, si mwingine bali ni moja kati ya mavideo vixen ambao tumeshawahi kuwaona katika video kadhaa hapa town. Lakini moja kati ya video ambazo naweza nikakutajia ukaelewa kwa haraka ni ile video ya Harmonize. Moja kati ya video ambazo Harmonize alishawahi kuzitoa mwaka uliopita, mwaka 2024. Precisely ni kwamba miezi 5 iliyopita. Ngoma inakwenda kwa jina la Ujana. Kwa hiyo kama unaikumbuka nyimbo ya Ujana ya Harmonize, basi yule video vixen mule ndani mwenye bonge la shape unaweza kadhania kwamba ni Posh Queen, kumbe hapana, ni bidada mwingine. Basi yule pale ndiye huyu video vixen ambaye amekuja kuibua huu mjadala leo huko mitandaoni. Lakini pia ameshawahi kuonekana pia katika video nyingine ya Harmonize na Marioo. Kwa by the way ni video vixen maarufu tu hapa Tanzania. Watu wengi tu nadhani watakuwa wanamfahamu. Sasa huyu bidada amekuja kujilaumu kupitia ukurasa wake wa Instagram. Katika Insta story ameposti inbox ya kwake, ambapo hii hapa inaitwa Salut Sava. Kuna mchezaji hapa maarufu tu hapa Tanzania ambaye anafahamika kwa jina la AZIZI Ki. AZIZI Ki bwana, hivi karibuni tu hapa ametoka kumuoa HAMISA MOBETTO, na ni ndoa ya kifahari, ndoa ambayo imemake headline, ndoa ambayo imevunja rekodi kwamba hapa Bongo hatujawahi kuona ndoa ya celebrity yoyote yule ambayo ikafanyika kama the way ambavyo ndoa ya AZIZI Ki na HAMISA MOBETTO ilivyo happen. Kwa hiyo ni moja kati ya ndoa ambayo ni very fantastic. Au vipi bwana? Sasa katika hii ndoa ni kwamba jambo ambalo limemake headline zaidi ni kwamba wadada wengi sana walikuwa wakimtazama HAMISA MOBETTO na AZIZI Ki kama vile labda ni masiara masiara, lakini Azizi kumbe alikuwa yuko serious na akamuoa kweli. Sasa huyu bidada yeye amekuja kuonyesha kwamba kumbe AZIZI Ki alishawahi kumDM zamani sana, yani huko kitambo, au vipi bwana? AZIZI Ki alishawahi kuzama DM ya huyu bidada ambaye ni video vixen maarufu tu hapa Tanzania, lakini huyu dada yeye akala buyu. Ilikuwa ni Oktoba tarehe 21 mwaka 2022. Umeona bwana, miaka 3 nyuma. AZIZI Ki alivutiwa labda na huyu dada, huenda akamDM, na huyu dada hakuiona hii DM, hakuijibu. Sasa leo hii amekuja kuona ndoa ya kifahari. Mnyamwezi analipwa takriban milioni 360 za Kitanzania kwa mwaka kwa kuchezea katika klabu ya Yanga. Kwa hiyo ni wealthy man. Yani huyu AZIZI Ki ni mwanaume ambaye mwenye fedha zake. Umeona bwana? Kwa hiyo ni tunaweza kusema kwamba ukizungumzia swala la pesa na mapenzi, basi huyu AZIZI Ki ni ndoto ya kila mwanadada, kwa sababu anaweza kuafford kumpa mwanamke yoyote ile maisha mazuri ambayo anayaonaga tu Instagram. Kwa hiyo huyu dada bwana ni kama vile amepoteza, na Hamisa yeye ametumia bahati yake. Hamisa ameolewa, huyu dada yeye alitumiwaga DM miaka karibuni 3 nyuma tokea mwaka 2022 Oktoba tarehe 21, hakuijibu. Kwa hiyo bahati ikawa imepita kushoto. Kwa sasa hivi anaendelea na business zake kama video vixen. Sasa huyu dada bwana ameamua kuposti katika Insta story yake kwamba bwana, kumbe yeye ujeuri wake umemponza, angeisoma ile DM huenda sasa hivi yeye ndo angekuwa ameolewa na AZIZI Ki. Wadau wanasema bahati ya mwenzio usilalie mlango wazi. Sasa hii posti imesambaa sana mitandaoni na kuna baadhi ya pages zimekuja kuripoti. Kwa mfano hapa kuna page wameposti the way mwenyewe huyu dada alivyoandika. Ameposti hiyo DM afa akaweka ujumbe hapa mbele unasomeka kwamba this was like 3 years ago. Yani hii ilikuwa ni kama miaka 3 hivi iliyopita. Na hiki kiburi changu sikujibu wala nini. Sasa si leo mngekuwa mnacheza harusi yangu kama Misa eti, ameandika hivyo. Yani leo hii kutokana na kiburi chake hakujibu hiyo DM ya AZIZI Ki. Sasa kama angejibu labda leo wangekuwa wanacheza harusi yake kama the way ambavyo ilivyo happen kwa upande wa Hamisa. Akaendelea kusema kwamba but I won't lie, Hamisa made the most beautiful bride of all time. Yani lakini siwezi kudanganya, Hamisa amekuwa ndiye bibi harusi mzuri na bora wa muda wote. So happy for her, nafurahi kwa ajili yake. Acha niwe serious na hii DM yangu sasa, tuanze kushona sare sasa hivi. Udada amesema kwamba sasa hivi sasa kutokana na hiki kilichotokea amejifunza sasa awe serious na DM yake, atakuwa anazingatia DM yake. Kwa hiyo ili watu waanze kushona sare na yeye aolewe. Mambo hayo. Haya, kuna page hapa amekuja maandiko kwamba AZIZI Ki kumbe alimtafutaga mrembo anayefahamika kwa jina la Alice Instagram, lakini hakujibu. Sasa leo hii amebaki kujilaumu.
Umeona bwana, kuna page hapa wamekuja wameandika hivyo. Ya huyu bidada ni mzuri, very cute face, alafu ndo yuko na bonge la mwili. Umeona bwana, alikuwa ni mdada mrembo kweli kweli, lakini ndio hivyo, warembo waga wana bahati, na huyu bidada bahati imepita, ameolewa mrembo mwingine. So hivyo ndivyo situation ilivyo. Ngoja nikusomee baadhi ya comment. Baadhi ya comment ambazo zimejitokeza baada ya huyu dada kuonyesha kwamba alishawahi kuchekiwa DM na AZIZI KI tokea mwaka 2022 hakujibu, na sasa hivi AZIZI KI amesha move on long time, ameanzisha mahusiano na Hamisa na maisha yanaenda, na wameshaoana actually, na ndoa yao imemake headline Tanzania nzima. Haya, kuna mtu hapa ameandika kwamba bwana salute Sava, Hamisa hana kiburi na ndio maana ameolewa. Maana yake ni kwamba hello how are you, hilo neno salute sava, huyu Azizi nadhani alituma neno hili la Kifaransa salut sava, maana yake how are you. Sasa Karima Story anasema kwamba bwana huyu dada alitumiwa how are you na AZIZI KI miaka 3 iliyopita, lakini ameonyesha kiburi. Sasa Hamisa yeye kiburi hana na ndio maana ameolewa. Umeona bwana, kisa Azizi ni mume wa HAMISA MOBETTO, mmeanza kusambaza hizi DM ili iweje sasa? Binti eti hivi wanawake mna nini? Muheshimuni basi AZIZI KI, sasa hivi ni mume wa mtu. Kari amekuja kuandika hivyo. Haya, ngoja tusome comment ambazo zimejitokeza. Kuna mtu hapa anasema kwamba bwana, huenda alimsalimia ili amuulize kama ana namba za Hamisa ili amtumie. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine, of course, hata Azizi mwenyewe akiulizwa na Hamisa labda huko sasa hivi kwamba ulimDM huyo msichana wa nini, anaweza akajitetea hivyo hivyo akasema kwamba nilikuwa na mDM ili anitumie namba zako. Haya, bosi mzungu anasema kwamba bwana, ukiwa single PC aziji. Sasa pata demu wako mkali, alafu utakuta pisi zote zinaanza kujilegeza legeza, kujirahisisha. Bwana, hii dunia bwana. Kwa mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema kwamba bwana hajaolewa, aliyemzalia, haja uje uolewe wewe jamani. Wanawake bahati za wengine tusizilalie mlango wazi. Kuna bidada hapa anaitwa Mina amekuja kucomment hivyo, anakuambia kwamba huyu AZIZI KI kuna bidada ambaye amezaa naye lakini hajaolewa vile vile. Unadhani labda huyu dada yeye angejibu hiyo DM angeolewa? Kwa hiyo ni bahati. Anakuambia kwamba kuolewa ni bahati na bahati za watu wengine usizilalie mlango wazi, utabaki kuwa single mother. Haya, Genevieve anasema kwamba wanawake sisi ndio tulivyo. Ukisha kuwa mume wa fulani tu ndio tunaanza sasa kukuzingatia, ila kipindi yuko zako single hakuna mtu ambaye ana time na wewe. Ya hii ni kweli bwana, sometime kweli kabisa unajikuta uko single. Ukiwa uko single mwanaume unashangaa hauna watoto wa kike hawakufagilii, lakini ukiwa katika serious relationship ndo hapo wanaanza kujisogeza. Kwa hiyo inasemekana kwamba hiyo iko hivyo hivyo hata baadaye huko ukioa wadada wanaanza kujigonga, lakini kipindi ambacho upo single idle, huna habari nini, una haso wadada hawana time na wewe. So ukiwa kama mdau kuhusiana na hili umejifunza nini? Tuwekee maoni yako hapo chini katika comment section. Una kipi cha kuzungumza? Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.